Wa kulla dhalalatin fi nnar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye masiku 10 bora katika masiku ya Dhulhijja. Ubora wake haina haja tuelezee kwa urefu, kwa sababu ni jambo hili laja kila mwaka na makhatibu wote huwa ni wenye kuelezea ubora wake. Lidhalika hakuna ambaye hana ujuzi na siku 10 kama hizi. Amezungumzwa kwenye vitabu itakiwavyo na waheshimiwa wanazuoni. Chukua nukta moja tu kuthibitisha kwamba hizi siku 10 ni siku bora. Ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo wa Suratul Fajri alipoapa nazo kwa kusema walfajri walayalin walayalin ashr. Hizi zikatafsiriwa kwamba ni siku 10 hizi ambazo tuko nazo, na ahadithi nyingi ambazo zimekuja kuonesha ubora wa siku 10 kama hizi. Linalotakiwa ni Waislamu wadumu katika ibada. Kila jambo ambalo laingia kwenye ibada twatakiwa sisi tuzidishe katika masiku 10 haya, kutokamana na qiraatul Quran wal istighfar wat tahlil wat tahmid wat takbir wa ghairi dhalika, na mengineyo ambayo yaingia katika maana ya ibada. Kwa kuwa tuko kwenye masiku 10 na twatakiwa tufanye ibada, nikapendelea kuzungumza sehemu katika sehemu ya ibada inayojulikana kama ad-dua. Nimekusudia kuzungumza min asbabi ijabati dua, miongoni mwa sababu ambazo dua huwa ni haraka kujibiwa. Hii ndio khutba yangu ya leo, na lengo ni kufuta fikra mbovu kwa Waislamu wote umuma. Fikra zipi? Ya kwamba malalamiko kwa Waislamu waomba usiku na mchana lakini hawajibiwi. Hizi ni kesi zapatikana kwa kila Muislamu kwamba aomba usiku na mchana lakini majibu hayaoni. Sasa mal illa masabab, sababu ni nini? Ndio ambao nimekusudia kuzungumza leo kwenye khutba yangu ya pili. Kwanza chukua maana ya neno asbab. Hili neno asbab maana yake ni nini, ili tupate kuozesha na yale ambayo tutazungumza. Abu Bakri Razi kwenye Mukhtaru Sihaha asema asbab kullu ma yutawassalu bihi ila ghairihi, ni jambo lolote ambalo walitumia kwenye kukufikisha wewe kwenye malengo yako uyatakayo. Lolote ambalo watumia ikawa lengo lako watakalikufikishe kwenye mahali fulani, Abu Bakari Razi asema hii ndiyo maana ya asbab. Na latiliwa nguvu na yatiliwa nguvu tafsiri aliyoitoa Abu Bakari Razi kwenye kisha cha Dhulqarnaini. Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi alipotuhadithia kwa kusema inna, hakika yetu sisi, makanna lahu fil ardhi, tulimmakinisha Dhulqarnaini katika ardhi hii, kwa maana tulimpa umakinifu Dhulqarnaini kwenye ardhi hii. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampa Dhulqarnaini njia na barabara ya kila kitu. Wanazuoni wasema ay atainahu min kulli shay'in asbaban wa turuqan yatawassalu biha ila ma yurid, tulimpa Dhulqarnaini barabara azitumie kwenye yale ambayo ayakusudia kuyafanya. Naam, Dhulqarnaini alipopewa barabara alifanyeje? Mungu asema fa atba sababa, Dhulqarnaini akafuata barabara, ndio akafika maghriba shamsi, akafika na matli'a shamsi, akafika na baina saddaini, ambayo haya yote yameelezewa katika Suratul Kahfi aya 85 mpaka 84. Kwa hiyo Dhulqarnaini alifuata sababu, barabara zikamfikisha yeye kwenye yale ambayo ameyakusudia kuyafanya.
Twapata mafunzo gani katika kisa cha Dhulqarnain? Mafunzo tunayochukua ni kwamba kila jambo lina barabara zake, kila jambo lina sababu zake. Kwa hivyo mpaka ufuate sababu, ufuate na zile barabara ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio upate kufika kwenye yale malengo. Qala ahadu salaf, tarju najata wa lam tasluk masalikaha, wataka kuokoka na wataka kufaulu wewe, lakini la kushangaza, lam tasluk masalikaha, hutaki kufuata barabara ambazo zitakufikisha kwenye hilo la kufaulu. Inna safinata, hakika jahazi, la tajri ala alyabasi, jahazi halitembei nchi kavu. Sasa mwenye kufanya jambo ama mwenye ambaye ataka kufanya jambo lolote kisha asifuate barabara zake, kama mwenye kuchukua jahazi kuliweka nchi kavu kisha akataka lende. Ndio makusudio ya huyu mwanachuoni. Ina maana kila jambo lina sababu zake. Tizama sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kwenye hili la dua. Imamu Suyuti kwenye Asbabu Nuzul asema sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam walikwenda, sahabatu Rasulillahi radhiallahu anhum walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, Mola wetu sisi yuko karibu tumnong'onee, kwa maana tuzungumze naye kwa siri, ama yuko mbali tumpigie kelele? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyamaza, aya ikateremka, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, basi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuomba pale atakaponiomba mimi, lakini kwa sharti faliyastajibu li, wanitikie mimi yatakayo, waliyuminu bi, waniamini peke yangu, la'allahum yarshudun, huenda wao wakaongoka kwa yale ambayo wanaoyataka. Lidhalika wataka kujua wafanyije ili maombi yajibiwe. Ahlul ilmi wasema idha urifa hadha, sikiliza vizuri sana, idha urifa hadha, baada ya kujua haya yapi, ya kwamba kila jambo lina sababu. Ikhwatal iman, wanazuoni wasema fa'lam, basi elewa, anna listijabati dua asbaban wa shurutan la budda minha, kujibiwa dua pana barabara zake na masharti yake, hapana budi mpaka utekeleze ndio dua yako ijibiwe. Na kwenye asbabu nyingi ambazo zimetajwa, mimi nitaduru kwenye sababu tatu, kwenye uchache wa elimu yangu, kwenye kuangalia mandhari ya Waislamu. Hapa ndipo tulipofeli. Tulipofeli kwenye haya matatu, dua zikawa zafika kwenye sakafu ya msikiti zikirudi. Lidhalika pulika, huu ni ugonjwa tunao sote. Sababu tatu kwenye mtazamo wangu. Sababu ya kwanza, al-ikhlasu lillahi, kuwa na ikhlas, kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada peke yake. Qala Allahu Ta'ala, fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye ibada. Suala jiulize, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajua yale anayoyafanya. Kwenye unapoinua mikono yako, ya Rabbi nitaka kadhaa nitaka kadhaa, haufanyi ushirikina, hufanyi kumweka Mwenyezi Mungu na wengine sawa. Hili ni lazima watu wajiulize. Lakini mwenye insafu ya kisawa sawa, bila shaka ataona kwamba tatizo liko kwake. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu twaongoza kwenye babu shirki, ambalo hilo ndilo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, jambo la kwanza alilingania watu tauhid, ambao ndio ikhlas. Lakini tizama Waislamu leo tulivyo, mtu ainua mikono, ya Rabbi nitaka kadhaa nitaka kadhaa, hapo hapo ni jitu la kuabudu makaburi, hapo hapo yeye ni jitu la dhikiri za kukohoa, hapo hapo yeye ni jitu la kufunga mahirizi, hapo hapo yeye ni jitu ya kutaka baraka kwa wanadamu ambao ni madhaifu.
Hapo hapo yeye ana chungu nzima na orodha ya ushirikina. Sasa utajibiwa vipi ndugu yangu? Ndipo pale zikiregesha dua, kelele huwa ni nyingi, twaomba lakini Mungu hajatakabali. Jiulize sababu nini? Lazima ujiulize kwa nini? Kwa sababu Mungu ametangaza katika kitabu kitakatifu kisichokuwa na shaka kusema uduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Sasa kwa nini twaomba na hatujibiwi? Ikhlasi imepotea. Hili ni sharti la kwanza na ni njia ya kwanza mtu kujibiwa dua. Omba Mwenyezi Mungu peke yake katika yote, kama unavyotangaza kwenye swala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ukisoma Suratul Ikhlas wasema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye wa kukusudiwa. Mbona tumepotea mahisabu, twatangaza mengine twayafanya mengine. Athani, sababu ya pili, aklul halal. Hii ni sababu ya mtu kujibiwa dua, kula cha halali. Faqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-rajulu yutilu safar. Kwenye hadithi sahihi aliyopokea Imamu Muslim, apiga mfano ya mtu ambaye aenda safari ya mbali sana, na atakiwa ujue kwamba mtu akiwa kwenye safari ni moja katika sababu ya kujibiwa dua ambayo ni maarufu kwa kila mmoja wetu. Tena safari ikiwa ndefu ni haraka zaidi. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yutilu safar, aenda safari ya mbali, ash'atha aghbara, yeye mzima mavumbi, kwa maana la yahtamu binafsihi, hajishughulishi na nafsi yake. Yeye hamu yake kubwa afanya dua. Yamuddu yadaihi ila sama, subhanallah, ana orodha ya sababu ya kujibiwa dua. Ainusha mikono yake kwenye mbingu, ambapo kuinusha mikono ni moja katika sababu ya kujibiwa dua. Kisha baada ya kuinusha mikono aseme ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Anadi kwa nidaa ya rububia ni moja katika sababu ya kujibiwa dua. Lakini orodha yote hii na masharti yote aliyotekeleza ya kujibiwa dua, tunasema hapo hapo mtu huyo mat'amuhu haramun, chakula anachokula ni cha uwizi, ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, ay annahu taghadha bil harami alhasil min fi'li ghairihi, kuanzia kitwa mpaka miguu yeye mzimani haramu. Tunasema fa anna yustajabu lahu, sasa mtu huyu atajibiwa vipi? Ina maana huwezi kujibiwa ikiwa wewe chai unaokunywa ya kudhulumu watu, lanchi unaokula ya kupokonya watu, na asha unaokula wewe mwili wako mzima ni uwizi tu, unachovaa ni kanzu za watu umeziba kwenye kambaa mwenyewe ameanika, ukakimbia ukaenda nazo, na wewe mzima una haramu. Kisha wataka ukiinusha mikono ukimwomba Mungu, hapo hapo Mungu akujibu. Mtume asema anna yustajabu lahu, hadith rawahu Muslim fi sahihihi. Athalith, sababu ya tatu, ikhwatal iman, kufunga khutba yangu, waambiwa uwe ni mwenye kufanya ibada, baidun anil maasi, uwe ni mtu wa ibada, uwe mbali na maasia. Ukiwa hivyo ndio dua yako haraka kujibiwa. Qala al-allama Salih Fauzan hafidhahullah. Fauzan, sikiliza sema nini ikhwatal iman, asema faman amala Allahu bittaqwa wat-ta'a, mwenye kufanya ibada kwa na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake kwa ucha Mungu na kuutiifu, fi rakhaihi, wakati maisha yamwendea vizuri sana, amalahu Allahu billutfi wal i'ana fi hali shiddatihi, na Mwenyezi Mungu ataamiliana na yeye kwa upole na kumsaidia wakati upepo wa maisha umegeuka. Haya maneno ya Fauzan yakatiliwa nguvu na hadithi ya Mtume aliposema ta'arraf ila Allahi fi raha, mjue Mungu wakati una raha. Ikhwatal iman, tumjue Mungu wakati tuna raha. Yaarifuka fi shidda, Mungu atakujua wakati una tabu, una shida. Sio maisha ya makuendea alhamdulillah, nyumba yako, familia yako, ukajisahau. Ukipigwa fimbo kutoka mbingu ya saba ikawa hutoki msikitini kwenye kibla, ya Rabbi, matatizo. Ulikuwa wapi ulipokuwa na gari wewe?
Pesa zako ulipokuwa nazo ilikuwa hujui kama kuna kibla hapa, ama hichi kibla kimekuja baada ya wewe matatizo yanakupata. Hapa ndipo ambapo tumefeli, ikhwatal iman. Kwa hiyo mjue Mungu wakati una raha kwa ibada, Mungu atakujua wewe wakati shida zimekulemea. Hapa nitaka mpige mifano ya Qur'an, na Qur'an ikitupigia mifano tunasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Sikiliza Qur'an yatuambia nini katika hili la mtu kuwa na raha na akafanya ibada wakati matatizo yanapomzunguka, Mungu huwa hamwachi. Soma Suratu Safati kuanzia aya inayosema hivi: wa inna Yunusa lamina almursalin. Kunu mai. Mungu asema wa inna Yunusa, hakika Nabii Yunus alayhi salam, lamina almursalina, alikuwa katika wajumbe, kwa maana katika mitume. Idh abaka ila alfulki almashhun, alipokimbilia kwenye jahazi ambalo limejaa watu na mizigo. Alipopanda jahazi kawa ya yumba yumba, atakakuzama. Jamaa wakasema lazima kupungue baadhi ya watu, kwa hivyo fasahama, kukapigwa kura. Mungu asema fakana minal mudhadhina, ikawa Yunus atakiwa atupwe kwenye bahari. Alipotupwa Nabii Yunus kwenye bahari, alilolifanya lipi? Nada fi dhulumat, kama fi surati al-Anbiya, alimuomba Mungu katika giza. Baadhi ya wanazuoni wasema Yunus alikuwa kwenye giza mara tatu. Giza la kwanza wakati wa safari ilikuwa ni usiku, kisha akatupa kwenye bahari. Baharini ni giza vile vile, kama alivyosema Mungu, hata idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Alipotupa kwenye bahari vile vile ni giza. Kisha katika tumbo la papa vile vile giza. Kwa hiyo magiza, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, giza juu ya giza. Alipoona haya mambo si mazuri, nada fi dhulumati, akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua ambayo ni maarufu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Umetakasika Mwenyezi Mungu, hakuna mola isipokuwa wewe, hakika mimi nimekuwa katika watu wa kujidhulumu, nimekuwa katika madhalimu. Mungu asema fastajabna lahu, tukamwitikia dua yake, wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kutokamana na dhiki alizokuwa nazo Nabii Nuh. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo sisi ndivyo tunavyowaokoa waumini. Suala jiulize, limadha naja Yunus alayhi salam? Kwa nini Yunus akaokoka kutokamana na matatizo yote haya? Mungu asema falaula annahu kana minal musabbihin. Baadhi ya wenye elimu asema lau ingekuwa Yunus hakuwa ni katika wenye kufanya ibada kuswali, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, ay lamakatha fi batni lhuti wasara qabran lahu ila yaumi alqiyama, angebakia kwenye tumbo la papa na ikawa ndiyo kaburi lake Yunus mpaka siku ya Kiyama. Lakini ilikuwaje kweli akaokoka Yunus? Na kwa nini sisi hatuokoki? Kwani sisi si waja wa Mungu? Ama hivi Mungu aliteremsha Qur'ani akasema hii Qur'ani ya wahusu waliopita basi? La, yatuhusu sote, kwa sababu sote Waislamu. Ikiwa Yunus alayhi salam aokoka baada ya matatizo, na Mungu akatuhadithia kwamba sababu ya kuokoka annahu kana minal musabbihin qabla dhalik, alikuwa ni mtu wa ibada. Kwa hiyo kuwa mwenye ibada na uwe mtuifu kwenye maisha yako, billahi alaikum, maisha yatakavyozunguka, unapoinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu moja kwa moja atakujibu. Bilaks, je, ikiwa huna ibada ukanyosha mikono matatizo itakuwaje? Qur'ani ikaeka wazi. Wallahi, neema kubwa Qur'ani tukufu imekuja kuweka mambo wazi, walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Sisi Waislamu tumeiacha, ndio maana tukafeli kwenye mengi. Mwenyezi Mungu atutolea kisa cha Musa na Firaun, kwamba Firaun alikeuka mpaka kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu Bado ikawa aendelea kumpa nasaha, kumwambia Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, hakika yeye amepita mpaka kwenye kuniasi mimi. Walipokwenda tena Mungu akawahusia, faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka na akaniogopa mimi akarudi nyuma. Musa alipofika akafuata barabara ile ile aliyoelezwa na Mwenyezi Mungu kumwambia, fahal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra madha kanat an-natija fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ish ana rabbukumul a'la. Angalia kiburi cha kupita kiasi. Wewe walinganiwa yapi, wazungumza yapi? Akaambiwa haya, wewe ni hodari Firaun, si hutaki kusikia, istamir, endelea. Aliyatwa hata idha adrakahu algharaq. Sasa Mungu kwenye suratu Yunus asema Firaun alipofikiwa na gharaq, sasa aona kifo ndicho hichi, asema amantu. Hali ile ile yetu, mtamu sitoki kwenye maudhu, yale yale yetu yale ya starehe, umejisahau, ukifinywa kidogo, Mungu wangu wewe, ndo warudi sasa kwa Mungu. Ndio chama cha Firauni hichi. Apewa nasaha, rudi nyuma, hataki kusikia, summun bukmun. Lakini hata idha adrakahu algharaq, sasa ataka kugharikishwa na bahari, asema amantu, nimeamini, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, hakuna Mungu afaye kuabudiwa na kuaminiwa isipokuwa yule yule aliaminiwa na Banu Israili ambao ni Allah tabaraka wa taala. Jawabu ya Mungu ilikuwaje? Aambiwa Firaun, alana, saa hii ndio warudi nyuma, saa hii umesahau zile zote. Faqula lahu qawlan layyinan hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila, haya yote umesahau. Alana, saa hii mambo yamegeuka, ndio atakuamini? Hapana, alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Kwa hivyo falyawma nunajjika bibadanika, leo tutakuokoa mwili wako, litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, watu wengi aya zangu wamezipuuza na wameghafilika nazo. Chukua Waislamu leo walipoghafilika na aya za Mwenyezi Mungu, kumekithiri sana masala ya masimasi na majini haya, umuman kwa Waislamu wote na hususan kwa kina mama wanawake, na wao wasikia hakuna masala ya kunyamaza nyamaza tena. Haya masala ya masimasi yamekuja baada hii Qur'ani tulipoiacha kando, na lazima utakuwa na maisha mazito. Sisikie ukaambiwa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tulipoweka kando Qur'ani, majini wakapamba moto, na wale wenye kufanya ruqya koo zimefura kwa kusoma ruqya. Balaa nakwambia hizi. Umelala usiku saa 5 pigwa simu, mwanangu huyu afa, atakufa. Nafi, kwani mimi ndo nimemuua? Mimi si mimi nilimuua shekhi. Atakufa. Ukienda nini, amepatikana na masi, basi umsomee amakinike, si utulie urudi kwenye mstari wa sawa. Haa, ni leo na kesho tu, hali imekuwa shwari, mambo hurudi kama alivyokuwa. Tuambianeni ukweli Waislamu, tumefeli kurudi kwenye kama kawaida. Ni vipi? Msichana fatat hajui swala hata nini, masaa 24 nyimbo na nyimbo na yeye, akitoka nje mabuibui ni haya, wazazi nyumbani hali kadhalika. Sasa pale unapofinywa wewe umesahau ulikuwa ukivaa pencil na biro na marker pen, umesahau ulikuwa ukivaa hizi wewe na mwanao, ukaenda ulikwenda dukani wewe ukatoa pesa kumnunulia nguo ambazo hazina adabu kampa avae. Sasa amepita mabarabarani huko amepatikana na masi kishindo kwenye maredio. Ni lazima maustadhi wafanye tadaruki, masala ya mejini amezidi. Hatufanyi tadaruki kwa sababu nyinyi hakuna masala ya kuchomoana kabisa. Sisi tusiwe wepesi wa kusababisha maafa kisha lawama tukasukumizia watu wengine.
Majumba yamekuwa hakuna kusoma Qur'an, hakuna lolote katika masala ya dini. Majini walipopamba moto, watu vishindo warudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu itakiwavyo. Na matatizo yanapokuondokea vile vile bakia vile vile kurudi kwa Mungu. Twasema mengi, lakini hata ya kusikitisha, ikhwatal iman, Waislamu vile ambavyo wamepotea na barabara ya sawa. Yaliyosababisha haya yapi? Masala ya masimasi hizi, hata ukienda ukisomewa, yule mwenye kufanya ruqya atakupa masharti. Baada ya kusomea atakwambia jilazimishe na udhu, uwe na khamsu salawat, usitembee uchi, usifanye kadhaa, usisikize nyimbo, usifanye, utapawa yale orodha. Lakini angalia la kushangaza, daktari wa uhakika ambaye ni Mungu akikupa masharti ufuati wewe, ufuati kabisa. Lakini daktari wa hospitali hizi, umekwenda una ugonjwa wa sukari, semeni ule ukweli. Daktari akikwambia Muhammad, hali yako ya sukari ni mbaya sana, usitumie hata kijiko kimoja, usitumie. Ukija mke wako akitaka kutilia sukari, wataka kushika mbingu kwa mikono, na umekuwa mkali, wamtukana mkeo. Kwa nini? Ataka kukuua. Mbona pija umekuwa mkali? Daktari amesema. Huu daktari Mungu hatumtaki sisi, huu daktari Mungu hatumtaki. Kwa nini akitoa orodha ya masala ya ruqya kwamba unaposomewa jilazimishe na haya, watu hawayafanyi? Watu hushika ile siku ya kwanza, wiki mbili, aswali, siku hizi mashallah aswali, mpe mwezi, mpe mwezi, kisha mfanyie ziara uone balaa nyumbani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allah yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ikhwatal iman, turekebisheni matatu haya ambayo tumeelezea ili dua ziwe ni zenye kutakabaliwa. Na tutakapotekeleza haya na mengine yote yanayofungamana na ibada, Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kupitia kwa lisani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dua zitajibiwa. Hadithi aliyotoa Imamu Ahmad fi musnadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yad'u Allah azza wa jal, atamwomba Mwenyezi Mungu bid'awatin, dua ambayo laysa fiha, haina ithmun, hakuna madhambi unapomwomba Mwenyezi Mungu, wala qati'atu rahimin, wala hakuna kukata kizazi katika dua ile, illa a'tahu Allahu biha, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupa kupitia kwa dua hiyo matatu. La kwanza, imma an yuajjila lahu da'watuhu, ima Mwenyezi Mungu afanye haraka kukujibu dua yako unapoinua mikono na ikawa ni sahibul ibada na huna maasia, Mungu hapo hapo atakujibu. Ama aweza asikujibu hapo, Mtume asema wa imma an yaddakhiraha fil akhirah, ama Mungu atakuwekea mpaka kesho siku ya Kiyama akujibu dua yako. La tatu, wa imma an yasrifa anhu minasu, ama Mwenyezi Mungu kupitia kwa ile dua asipokujibu na asipokuwekea siku ya Kiyama akakuondolea maovu kupitia ile dua ambayo umeiomba. Tumeomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata. Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر.